Kijana wako tu Morogoro.
Kijana wangu Twaha anampenda sana na huwa anaendaga sana Morogoro kwenye gym yao.
Ah, okay, ni bahati kumbe.
Namshukuru kocha kwa Ilanda. Nikaenda pale nipaka darasa kabisa, jamani, kocha amekuja kaka yenu ndugu yetu tumsikilize.
Tumsikilize.
Najaribu kutoa material niliyokuwa nayo kwa njia moja ama nyingine, wananisikiliza, wanavuna, wananipenda sana.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu wananikubali. Nikitoa kitu kinakuwa na mantiki, na impact fulani. Lakini Twaha kama Twaha sasa ndio hii ni kuzungumza kwenye clip hii kama uliiona.
Ni nishai kuona.
Ni Twaha mfano anaweza kawa yuko hapa.
Ndio distance sure.
Sasa hapa huwezi kusema na adui yake.
Ah, kwa hiyo mbali na adui yake.
Unapokwamba na adui yako, kwanza pima kiwango cha urefu wa wewe na yule adui yako.
Ah.
Ukipiga ngumi inafika.
Okay. Ukiona ifiki, punguza distance.
Ukiona ifiki, punguza, sogea, lakini unasogeza kwa kutembea hivi.
Sasa wakati wa kupunguza distance unatembea hivi. Ah, yani anatakiwa ujue kama unacheza.
Usitembee kwa kutembea hivi, unatembea naye kwa staili ya boxing.
Okay. Ah. Paka unapunguza ule umbali.
Umbali.
Ukishagundua sasa umbali ule hapo unafika ngumi.
Unapeleka.
Unafanya unashambulia.
Unashambulia. Alafu sasa kingine kikubwa mabondia wengi hawajui. Na naomba niliongee labda kwa watazamaji na kuangalia kwamba wanasema kwamba nguvu ya mamba iko kumai.
Tusaidie. Yaani nguvu ya ng'ombe iko kwenye maji, nchi kavu kidogo na kwa mtihani.
Kwenye maji. Sasa nachukua mfano mdogo tu, natoa somo kwamba angalia hapa nikosimama.
Angalia miguu hii nataka mpaka pale.
Hapa nimekanyaga mguu wote chini hapa.
Yote umeikanyaga bamba kabisa hiyo.
Kaa chini bamba chini. Sasa hairuhusiwi.
Kwani inaruhusiwa hii?
Sasa wako mabondia wanapigana hivi hawajui.
Hairuhusiwi. Wanakalia kabisa chini hivi.
Wapo.
Ah, labda alijua.
Nakwambia sasa tunazungumzia sasa
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa huyu ambaye anakanyaga kabisa chini.
rudi nyuma kidogo.
Irudi nyuma kidogo.
Hapa ndo anakupiga ngumi, tunapigana na kupiga. Inaishia hapa, ambayo haina nguvu.
Ah, ina shida. Okay. Yeye anahisi kapiga ngumi lakini mkono haufiki vizuri.
Haina support ya nini? Haufiki, unakugusa tu.
Sasa nini afanye wakati miguu iko chini vile?
Sasa angalia hapa.
Bwana mtazamaji, tunapata elimu. Ah, sasa okay, unakanyagia vidole.
Vidole. Na kanyaga vidole.
Distance ile ile.
Hizo zile.
Okay.
Umeelewa? Sogea kidogo.
Kwa hiyo miguu ina maana yake.
Ina vibaya sana, lazima utumie vidole.
Aha, ni kuwa flexible.
Alafu vidole vile sasa angalia ya tatu hii. Nakuja. Nimeangalia vidole huko hivyo.
Ah, unaona mguu kule nyuma.
Nimekata hii. Nimekata kwa sababu hapo kuna hii.
Unaona hapa?
Kuna hii moja.
Kuna hii moja, alafu kuna ile ya pili ambayo, alafu ya tatu angalia hiyo.
Kuna hii ya pili hapa. Kuna hii.
Ambapo sasa hiyo unakazia kabisa yani.
Unakazia sasa hii inakwenda na hii boda.
Okay. Na hiyo unakuwa unahesabia kwamba hii ngumi nataka aumie mtu, nataka nimgonge.
Yaani hii mzee sio na hii, yaani hii ndio unakufa hapo hapo. Kwa sababu hii kwanza inakusaidia.
Hii mguu ndo nimejifunza leo. Kwa usiweke miguu hivi chini.
Una
Mguu kwanza alafu unaenda kabisa hivi.
usimame
Sasa hapo unajua nataka nifanye shambulizi la kutosha. Nishampata kwenye fight.
papo sasa ndio kama uko hapa ukapiga.
Ile baba.
Akileta unarudi hapo unataka. Baba.
Ah, ndio unasema tu mmoja kiduku mguu.
Sasa mnakwambia sasa angalia tumekaa na siku hapa. Hapa ina maana nishapima kiwango chako kwa sababu kile.
Sasa kupata hii shambani nimepata.
Sasa ukileta yeye mlete jebu, alete hap, ninarudi sasa.
Ah, leo nimepata somo kubwa sana. Kwa kutoa kiduku na mabondia wengine inabidi azingatie hicho tunasema hapa.
Miguu chini huku.
Miguu ni muhimu sana.
Na alafu sasa Twaha akitembea, akipigana wakati wa kushambulia, huwa haendi na coordination ya mikono na miguu.
Akitembea.
Inakwenda anti-clockwise, inakwenda tofauti. Unakasikia mguu unakwenda hivi mbele. Hiyo ilitokea kwa pamoja na Dullah Mbabe, nilielezea.
Ndio maana nikumbuka na kueleza vizuri kwamba kumbe inabidi kuwa kuna mahusiano ya na miguu.
Kama utakumbuka nilielezea, na ukiangalia ile clip. Mikono
Yaani ni lazima.
tena ndio hilo kubwa.
Yaani kuna mawasiliano ubongo, mikono, miguu.
Na miguu vikubaliane vyote.
Ili mkifanya maamuzi kila kitu.
Yote moja kwa moja.
Sio mmoja anaenda kulia, mmoja anaenda kushoto. Ah, kwa kuna mabondia wetu wanapata ile athari.
Ipige. Kuna mabondia wanakwenda hivyo.
Na hii inasababishwa na nini labda?
Mwingine anaweza katoa ngumi, mfano mwingine anaweza kamua ngumi inatoka huko.
Nani
Na ile sasa ile inatokana.
Naiona sana hiyo mzee yangu kutoka huko hiyo. Hiyo yani ndio
Sasa hii umpige mtu, hata mimi mzee unipige. Kwa sababu ukija sina hiyo na uko na papo na kwa hapo.
unaiona inatoka kila mtu okay na score point.
Na kushambulia. Kwa hiyo ina maana ngumi, ndio maana ngumi kwanza kutoka kwenye standing position.
Kwa ngumi ndio mtoto wake. Ah, kwa hiyo ukishaka kama pale hivi.
Kutoka hapa.
Yaani sasa nataka nipigane na wewe.
Ukishaka hapa sasa hapa. Sasa hii
Ah,
alafu hii jebu hii jebu sio inakwenda hivi.
unacheza.
Hii inatoka bam faster. Bam.
Aha.
Bam bam. Umeelewa sio?
We. Kama hujakula hiyo ile kwenye mbavu unasikia.
Hamna.
Ah, kwa hiyo hapo kumbe basi mzee tutakuja mara nyingi. James tutafungua hapo nje. Nitakuwa nakuja kupata darasa kumbe.
Nafungua nje, nafungua nje.
Mimi napenda style, mitindo ya Mfaume kupigana. Ana madensa mengi, ana vitu vingi. Kwa mimi naenda kuangalia ngumi na enjoy hata kama anapigwa.
Ana kama
Lakini anakwambia nini, yani nikimwangalia Mfaume na Ibra Class, naona vitu vingi vya ngumi. Labda mimi sio mtaalamu.
mwenyewe bwana mdogo yule mimi nampendaga sana.
Mfaume.
Tena Mfaume sana.
Kuna watu wanakuja mcheka sana. Unacheka.
Mtoto wa mjini. Sasa Mfaume Mwenyewe anaita ngumi biriani.
Na
Yaani ngumi ambayo hutoki jasho, ngumi una enjoy, unakaa, unaweza kumwambia mama kaa hapo unakula bia kidogo.
unaenjoy fundi. Kula popcorn, kula juice.
Ya. Ngumi, lakini mimi nasema kwamba hiyo ngumi biriani achane nayo sasa hivi. Haina nafasi. Sikiliza, haina nafasi tena. Ngumi
Dunia ya leo ngumi zile, ngumi leo ipo tena sasa.
we.
Watu wanakuua.
Nani kakwambia ngumi biriani? Unasikia unakula biriani raundi ya kwanza unakula ukutana na kitu, mzee unatepeta.
Oye.
Kwa hiyo ni kwamba
Kwa hiyo ngumi gani ya ile ngumi ya kutakuwa kufurahisha watu achane nayo.
achane nayo. Sasa hivi ategeze ngumi makodinda makostamina, ngumi dume.
Ngumi dume, sio? Ngumi style.
Mkono mkono kweli kabisa.
Kwa hiyo naamini kwamba akiendelea ile inaweza soko likakataa.
Ile sasa hivi ngumi zishabadilika.
Alafu watu waweza kumsoma kumjua.
Kwa hiyo uelewe ngumi zimeshabadilika sasa hivi.
Sawa sawa.
Sio kama vile ambazo tunazofikiria sisi za mbwembwe. Mbwembwe zipo, lakini unamwangalia unamfanyia mbwembwe, anastahili kufanyiwa mbwembwe. Kwa sababu unafanya mbwembwe kwa ajili ya kumvuta adui. Unaweza kufanya unamsogeza akishaingia unaweka kaa umehama.
Unajua yasogea amesahau ile Okay. Kwa maana sasa hizi kwa Afrika Kusini anajiandaa tarehe 26 mwezi wa 12 panapo uzima Mwenyezi Mungu atakuwa mfalme arudi ulingoni kwenye mfano. Kwa hiyo busara zako nafikiri abadilishe mtindo ule, ni rahisi sana kupata madhara kwenye mchezo wa leo. Kwa maana anaweza akapoteza ubora.
Sisemi hivyo. Siwezi kumwambia abadilishe ghafla ghafla hivyo, hapana. Isipokuwa tu ni kitu ambacho atakuwa kaa kitafakari na kukijua kwamba iko kipo na anakibadilisha vipi. Na huwezi kubadilisha ghafla ghafla, anatakiwa pole pole. Kama ndio ukisikia mfano kama unacheza kesho, basi ule uweze kubadilisha.
Sawa sawa.
Ng'ombe anenepe mnadani bwana.
Siku ya mnada kweli.
Hawezi kukaa, haiwezekani.
Hawezi.
Kwa hiyo kutafuta mitindo mpya
Kwa hiyo taratibu aanze kutafuta mtindo mpya. Taratibu atachukua mwaka mmoja, miaka miwili, atafute mfaume mwingine, kwa sababu kwa umri, kwa ubora wake anatakiwa aoneshe daraja nyingine.
ya pole pole atafute kitu wa ubora wake, na kwa viwango vinavyokuja kwa watoto wengine hao.
Na bwana, kuna watu wanapigana bwana. Sasa hizi watu wanang'ata sana meno kwa kweli.
Acha mchezo.
Kwa hiyo lazima yeye pia.
Watu wanabaya si mchezo, akomae. Sasa
Mimi nataka uniambie kuhusu wewe, ni mapambano gani hautayasahau uliopigana wewe? Hata matatu. Ulipigana na nani na kwa nini ile pambano hulisahau mpaka umefika nywele nyeupe?
mimi bwana, kuna pambano moja, pambano la kwanza mimi nilipigwa na mtu anaitwa Joseph Chingangu wa Zambia, Afrika Mashariki, Diamond. Wengi wanafikiri nilishinda lile pambano. Ile pambano mimi nilipigwa, tena nilipigwa knockout.
Ila ulipigwa.
Lakini ile knockout ndio hivyo, kwa sababu ndio utaratibu wa sheria, lakini nilikuwa nimejipanga kwa ile raundi ikimalizika yule bwana asingemaliza, kwa sababu kwanza alikuwa hana pumzi. Hapo alitumia nguvu nyingi sana kunimaliza mimi raundi ya kwanza.
Sawa sawa.
Alitumia nguvu nyingi sana. Unajua kuna mtu anaweza kama mtu anaweza kupiga knockout kwa ajili ya kuhami uzoefu wangu usijulikane.
Okay.
Anaforce, kumbe akiforce wewe unachoka, unaforce. Baadaye yule jamaa anakuta kwanza na relax.
Sasa kwa sababu wewe sasa.
Anaanza yeye sasa.
Pa.
Kwa sababu kwenye boxing kuna swala moja watu wanashindwa kuifahamu. Na hata watazamaji watakuangalia waelewe hiyo. Kwenye mazoezi kuna mazoezi unakuwa ufanye ya kupiga, kuna mazoezi ya kupigwa, kuna mazoezi ya kupigana. Uwezi usio ukawa ya unapigwa wewe, sio unakaa tu unapigwa hivi.
Kwa hiyo kuna mazoezi ya wewe umpige adui, alafu kuna mazoezi mimi napigwa mimi.
Yaani kwenye kupigana sasa mnapigana, unajihesabia kwamba hapa raundi hii naamua kwa ajili ya kushambulia. Papa papa unashambulia unashambulia. Au kuna raundi ukishamaliza raundi kama 4 5, kuna raundi unashambuliwa wewe sasa.
Okay.
Sasa za kushambuliwa unakuwa unacheza lakini
Unaruhusu pigwa pa pa mtu anakugusa.
unashambulia na wewe, lakini unaamini kwamba hapa mimi napigwa mimi.
Unaamini kwamba alafu kuna raundi ya kupigana ambao wewe sasa hapo unabidi uwe na pumzi yako wewe.
Kuna raundi sasa za kupigana sasa. Papa papa papa. Man to man sasa ndio hiyo. Dada unaingia ukienda hivi, ukienda hivi, ukirudi hivi. Umeelewa? Kwa hiyo vitu makocha wengi wanatakiwa kuna kupiga na kupigwa.
Kwa kuna vitu vitatu mabondia wajue, kuna kupigana, kuna kupigwa na oh yeah.
Sasa hebu niambie hapo wewe unafanya lipi?
Kwa hiyo pambano lako unasema kwamba watu wanaamini ulishinda, lakini wewe unajua ulipigwa.
Nilipigwa tena kwa knockout. Nakumbuka refa alisimamisha pambano kipindi ambacho mimi nataka kuanza kujiandaa kumshambulia yeye. Sasa refa akaona hata bwana huyu jamaa ana nguvu sana. Kwa alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu jamaa, yeye kumpiga.
Mwaka gani ilikuwa?
Yeye ilikuwa mwaka 90 Diamond Bondia.
90. Kwa pambano huwezi kulisahau kwa sababu ulishambuliwa kweli kweli.
Siwezi kulisahau kwa ajili ya hilo. Nilishambuliwa sana. Alafu pambano lingine ambalo nalikumbuka, maskini marehemu. Huyo rafiki yangu Steven Biko.
Ila pambano huwezi kulisahau.
Alikuwa yule. Hapo kuna lingine kwa Wamboi, kuna mtu anaitwa Wamboi Mangoi bwana. Huyu jamaa ndo katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi. Yule jamaa kwa mzee wa vyuma.
Kwa nini?
Si nguvu, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu, asei, ana nguvu kama chuma.
Kama chuma.
Ngumi ikikukosa mzee, basi utasikia mtu mwenyewe anaenda kuanguka chini kule. Ukimkwepa ngumi yake anaanguka.
Alikuwa timu ya ngome jeshini bwana, kwa
Naye alikupiga.
pale nilimpiga, ama leo kupiga, nilimpiga. Lakini sasa ndio nasema nimkumbukie ngumi yake ilikuwa naikwepa. Na nilikuwa nikijua anacheza mashindano hayo na naye yumo, nafanya mazoezi ya kukwepa tu sasa. Na kadhalika kama napiga piga afu nakwepa narudi hapo.
Unajua huyu lazima atanishambulia.
Nakwepa na najua anakikwepa right huku, nakwepa na left huku. Napiga nashambulia.
Okay.
Kwa hiyo na maana nilikuwa nafanyia vitu mazoezi kabisa.
Kwa hiyo haya ni mapambano ambayo wewe binafsi kama champion hautoyasahau. Sasa hivi unafanya nini kwenye mchezo wa boxing?
Lakini pambano lingine ambalo nilikumbuka ni lile la Eastern Central ambapo nilipata medali ya dhahabu iliyofanyika Gaborone Botswana mwaka 95.
Lingine sawa? Okay. Vijana nani hiyo?
Hiyo bwana nilipigana kwanza na Mzimbabwe, nilipigana kwanza na Mganda, akaja alifanya ikafanya na Mzimbabwe. Lakini Mzimbabwe alikuwa amenifanyia sana sana. Sababu alikuwa anafahamu historia yangu. Kwa hiyo kama hiyo ameshajiandaa tayari. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilipambana sana. Nilitumia ujanja sana. Kama nilivyokuambia kwenye uzito wangu mimi sikutaka kutumia sana nguvu, nilikuwa natumia sana akili. Natumia mapungufu yako wewe ndio natumia mimi kufanya nini?
Kushinda.
Wewe kukushinda. Kwa hiyo nilimpiga hilo. Basi
Chukua medali ukarudi nayo Tanzania kwa heshima.
nikarudi nayo Tanzania kwa heshima kubwa sana. Tena peke yangu ilikuwa kipindi hiko. Nikapokewa na viongozi serikali.
Sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Leo unafanya nini kwenye mchezo wa boxing? Yaani ni mwalimu sasa, ni match commissioner, ni kiongozi ama ni nani?
Okay, mimi bwana kwenye historia ya boxing baada ya kumaliza kucheza ngumi nilivyojiuzuru, nikagombea uongozi mwaka 2003. Enzi ya mzee marehemu Mzee Tarimo, Mungu amweke mahali pema.
Sike. Chaji.
Nikagombea uongozi, nikapita kama mjumbe kamati ya mipango, nikaongoza ile ngumi mpaka mwaka 2006 tena, nikagombea tena 2008, nikapita tena. Baada ya hapo nikapiga kama mbili kwenda mtatu. Nikaona sasa nipumzike, niendelee na masuala mengine ya kuongoza boxing kama vile mwalimu, kama vile kocha, nishacheza, nishafundisha timu ya taifa tayari.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo karibu nyanja nyingi kwenye boxing nimepitia pitia.
Ndio. Ndio.
Kama ni elimu basi nimepata practical na theory.
Ndio, ndio.
Naijua yote ya.
Kwa sasa hivi ni mwalimu lakini ni kiongozi. Nyengo ni nani?
Nyengo
Anacheka sana. Vipi ndo la mwisho kabisa.
huyu bwana da, Nyengo bwana ni mtoto wangu wa kwanza huyo Isa, KOBA KIMANGA. Anajiita Nyengo the Don. Hiyo majina yao.
Maana mimi nikuulize jina unalijua?
Jina naona kwenye mtandao tu bwana Nyengo, bwana Nyengo yuko wapi?
Vijana.
Naambia bwana Nyengo the Don, Nyengo bwana ndo alikuwa mwanangu wa kwanza, Isa mwenyewe, Isa KOBA KIMANGA.
Isa mwenyewe.
Ya ndio
Kwa sasa yuko wapi? Watu wanataka kujua. Tunaye hapa, labda atakuja sasa hivi ama yuko wapi?
hapana, sasa hivi yeye alipo yuko sababu yuko wapi wanasema kwa hapo Dubai. Yuko Dubai anafanya shughuli zake kule. Ndio hivyo unasema kwamba kule anajihusisha masuala ya kazi, lakini vile vile nafikiri atajua atafungua kampuni ya matchmaker ya kuchukua mabondia kule kuleta huku.
Sawa sawa.
Yuko kule
Kwa hiyo huyu atakuwa Nyengo atakuwa anachukua zake mabondia kutoka kule kuwaleta hapa na mabondia maeneo mengine duniani kuwaleta hapa ili vijana wa ndani wapate nafasi.
kuwaleta hapa kuwaleta hapa kama kiungo wapate nafasi za kudhania.
Sawa sawa.
Ni mtu ambaye yuko karibu sana mabondia na anajitahidi sana sana, akipata nafasi vizuri ya kutaka kuwaconvince mabondia wa hapa kwenda kule na kule kuja hapa. Kwa hiyo nafikiri connection inakwenda vizuri muda si mrefu, kwa sababu yupo kwenye maandalizi ya hayo mambo.
Mimi binafsi namuonaga akiwa kwenye sehemu ya shughuli zake kwenye mapambano makubwa ya kidunia, Tyson Fury sijui nani na yeye unamuona pale akiwa sasa so kwenye pilika pilika zake za kuweka watu sawa.
Ndio.
Huwa anazungumza na wewe kwamba kila anachokiona kule, namna ambavyo anatamani kuja kusaidia mchezo wa ngumi Tanzania.
Huwa mimi na mimi huwa namuona kwenye mitandao hiyo, lakini ninapomuona kama kwa kitu ambacho nimeguswa nacho cha kumwelezea cha ushauri, huwa namwambia bwana Isa, hapa fanya hivi, fanya hivi, hapa ongeza hivi, hapo kama huyu jamaa unaminda sasa hivi unakuwa naye hapo unapiga naye picha, hebu omba naye mahusiano naye, atakusaidia baadaye kwenye masuala ya kuandaa kampuni yako ya nini ya promotion ya. Kwa hiyo naambia tu, nimwambia tumia fursa unazozipata kwa ajili ya kujenga kitu cha baadaye baada ya kutoka huku kurudi Tanzania, au kitumie sasa hivi kuwaletea wenzako huku kwa ajili ya kudevelop boxing ya Tanzania, lakini usikae hivi tu.
Kwa tutegemee mazuri kutoka kwa kijana wako.
Kwa kweli tutegemee mazuri, lakini mazuri hayo hatakuja hivi kama atakuwa na akili za kufanya mazuri. Kama akili zake zitalala atabakia kwa hivyo hivyo Isa Nyengo the Don wa box wa Dubai, lakini hakuna cha maana anachofanya. Kwa hiyo akili kichwani mwake.
Kichwani mwake nini afanye atajua yeye.
Babangu mimi nimekuchosha kwanza, pole. Tumezungumza, tumekaa, tumesimama, leo umetoa darasa huru, umenielekeza. Mie kijana wako ukifungua gym hapa nafikiri nitakuwa mwanafunzi wa kwanza kwanza kuja kuondoa kitambi hichi.
Na nitakukomalia kweli.
Maana kweli kwa sababu nikiangalia wenzangu wana dogo kama kapigwa pasi hapo
Si unaona dogo yuko vile. Sasa huyu anatoka kifuru tu hapa mpaka hapa. Sasa nikifungua hapa akija na itakuwa hatari.
kabisa. Na asante sana bana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Mimi ni mwanao mwingine, si watoto watano, mimi wa sita, naitwa Isike Fredi Kamanga anaweka pele.
Na watoto watano. Sasa isike wasile. Na kufahamu kwa sasa kwa ajili ya muda mrefu sana sana.
Sawa sana, sawa sana.
Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo bwana, nashukuru sana kwa ujio wenu, na nafikiri tutakaa tupate muda tena upate darasa la kuelimisha jamii kwa njia moja ama nyingine.
Amina kabisa, darasa kubwa mno kabisa babangu.
Tuwatangazie jamani, kuna hivi na hivi na hivi, nini wafanye.
Ndio
Kuna kitu nataka nikiandae hapa nitakufahamisha, lakini kama kitabu fulani hivi cha kufanya nini, cha kuelezea boxing inavyoanza mpaka hatua kwa hapa nyumbani ewa.
kitu gani? Sawa, tutawasiliana kwa sababu uzuri masuala hapo. Okay, mchezo wa boxing kwa mtu anaweza akajifunza na nyumbani tu akiwa macho. Sawa sawa,
Na hiyo nilikuwa natamani hata ningeandaa video yake ya kuonyesha kwamba hapa ngumi ikipigwa hivi nini ya kufanya.
sisi tupo hilo kuwa na amani. Ukiwa uko tayari tuambie, sisi tutakuja na kamera zetu tutatengeneza hizo hivyo bila shida yoyote.
Basi nafikiri basi.
Na uzuri kwamba Nyengo ni brother yetu pia, sisi tunazungumza naye vizuri, kwa hiyo atatuagiza tu, neno lake ni order.
Okay, ndio. Sawa sawa.
Bwana, nende nyumbani umtengenezee vile vipande elimu, mzee atengeneze elimu kwa ajili ya watoto wadogo tu.
Okay. Ya watoto wadogo ya
Jamani, tulipeleka mashuleni hizo clip zinaweza zikatumika kuandaa watoto kwenye boxing ya baadaye.
sana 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 kabisa.
Kwa hiyo hilo ondoa shaka, hilo 100% plus 100 tutakuja kushirikiana na wewe.
Umeona eh? Kwa hiyo kwanza vile vile napenda nishukuru serikali ya Tanzania kwa sasa hivi kusema kweli, sijui niseme nini, lakini mama mheshimiwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kiasi kikubwa sana sana anajitahidi sana kuenda na sambamba na michezo.
Safi sana.
Na huu mchezo wa boxing sasa hivi, yani sijui nisemeje, bado sina neno la kusema la shukurani kwake yeye, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Hii uchaguzi unakuja miaka 5 tena, apewe tena miaka 5. Nafikiri sijui niseme tutakuwa tuko wapi, lakini zitaenda mbali sana michezo kwa ujumla, lakini ngumi the best one itakuwa vizuri.
Ngumi zitaenda mbali sana. Na mama shabiki mchezo wa ngumi sana sana.
Anapenda
Ukiacha Simba na Yanga zile, basi ngumi mchezo wake pendwa sana.
anapenda. Umeona eh? Basi nashukuru sana kaka.
Kwa hiyo amina sana. Salamu zimefika mzee.
Basi nashukuru.